Yes, huu habari gani mtazamaji wa Bongo News? Naamini u buheri wa afya na unaendelea na shughuli zako za kila siku bila tatizo lolote, na Mungu anaendelea kukubariki na kukujalia ili uweze kupata riziki yako ya kila siku. Kama kawaida leo tunakuletea story kuhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava anayejulikana kwa jina la Omari Faraji Nyembo aka Ommy Dimpozz. Story yenyewe ni hii story inamhusu Ommy Dimpozz akiwa kwenye picha ya pamoja na star wa muziki nchini Marekani anayefahamika kwa jina la Jason Derulo. Kwa sasa Ommy Dimpozz ni msanii pekee kutoka nchini Tanzania ambaye anapata bahati na nafasi ya kukutana na watu mbalimbali mashuhuri duniani wakiwemo wafanyabiashara wakubwa pamoja na wachezaji wakubwa wa football pamoja na wanamuziki mbalimbali wenye majina makubwa katika dunia hii. Pengine picha hii ya Ommy Dimpozz akiwa na mwanamuziki maarufu huko nchini Marekani anayejulikana kwa jina la Jason Derulo imebeba mategemeo na matarajio mengi nyuma yake, ikiwa ni pamoja na uwezekano wa Ommy Dimpozz kuweza kufanya kolabo au collaborations na star huyo wa muziki, ikimaanisha Jason Derulo aka Jason Derulo ambaye alizaliwa tarehe 21 Septemba mwaka 1989. Jason Derulo alizaliwa tarehe 21 Septemba 1989 nchini Marekani, yani United States of America. Safari yake ya muziki ilianzia mwaka 2009 na alifanikiwa kuanza kazi ya muziki rasmi mwaka huu wa 2009 na huyo Jason Derulo alifanikiwa kuuza zaidi ya single milioni 30 na ni baadhi ya nyimbo zake zilizowahi kufanya vizuri zaidi na zilizowahi kupata umaarufu zaidi katika dunia hii ni pamoja na ile inayoitwa Wiggle Wiggle Wiggle, Talk Dirty, Want to Want Me, Trumpets, It Girl, In My Head, Riding Solo na nyimbo nyingine nyingi sana zilizofanya vizuri na zilizofanya poa katika industry ya muziki wa dunia. Kwa upande wa Omari Faraji Nyembo aka Ommy Dimpozz, swala hili la kukutana na mastaa mbalimbali wa muziki na macelebrities mbalimbali wenye majina makubwa katika dunia hii, of course hii ni nafasi ya Ommy Dimpozz kufanya zaidi au kutangaza zaidi muziki wake katika anga za kimataifa hasa huko United States of America USA. Picha hii ya Ommy Dimpozz imezua maswala mengi na imeleta hali ya kujiuliza maswali mengi baina ya mashabiki mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava, kwa sababu ni mara chache sana kwa wasanii wanaotoka katika ukanda wa Afrika Mashariki, I mean Tanzania, Kenya na Uganda, hasa hizo nchi tatu kukutana na kufanya kazi ya pamoja na wasanii wa kutoka nchini Marekani. Mtazamaji wa Bongo News, kama bado hujasubscribe channel yetu ya Bongo News, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notifications au kupata taarifa pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Nikukumbushe tu kwamba Ommy Dimpozz anatamba na albamu yake aliyoipa jina la Dedication Album ambayo inaendelea kufanya vizuri zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii na katika platforms mbalimbali za muziki. Of course, Ommy Dimpozz aliwahi kutamba na ngoma zake kadhaa zilizowahi kufanya vizuri zaidi katika industry ya muziki wa Bongo Flava na hata nje ya Tanzania ikiwemo 254 na 256, I mean Kenya, Tanzania na Uganda. Ngoma hizo ni ngoma alizoziimba katika kipindi cha mwanzoni kabisa alipoanza safari yake ya muziki. Ngoma hiyo ni pamoja na Nai Nai ambapo alimshirikisha star wa muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania, na maanisha Ali Saleh Kiba aka Ali Kiba. Of course, ngoma nyingine iliyofanya vizuri zaidi katika industry ya muziki wa Bongo Flava kutoka kwa Ommy Dimpozz ni ile ngoma ya Me and You ambapo alimshirikisha star wa kike wa muziki wa Bongo Flava anayejulikana kwa jina la Vanessa Mdee au V Money. Ommy Dimpozz pia Yuko chini ya record label ya Rockstar Africa pamoja na kusaini mkataba na wale wanaoitwa Sony Music, ambao pia hawa jamaa ni wasambazaji wa kazi mbalimbali za kisanii au za wasanii katika industry ya muziki. Siku za hivi karibuni pia Ommy Dimpozz aliweza kuandamwa na skendo za kutokumjali baba yake mzazi kwa kile alichodai kuwa hana mapenzi na baba yake, kwa sababu kipindi alipokuwa mdogo alimtelekeza na akamwacha kwa mama yake. Of course, Ommy Dimpozz aliweka wazi kwamba hana mapenzi na baba yake kwa kuwa baba yake alimtelekeza kipindi alipokuwa mdogo, na hiyo ilionekana video ya baba yake alipokuwa anafanya kazi ya udereva bajaji katika mkoa fulani hapa Tanzania. Hii ni Bongo News, the best online media.